Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wapendwa wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu, sana wakati kama huu tunajiweka mbele zako, tunahitaji msaada wako. Mapepo na majini yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, bali neno hili Bwana likashike. Tupe macho ya rohoni, tupe masikio ya rohoni, tupate kulisikia neno lako, tupate kulitii neno lako Baba. Tusiwe wasikilizaji tu, bali tuwe watendaji wa neno. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote, nami nitumie Baba, maana mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida mbele zako Bwana. Nitumie nipate kunena, nitumie nipate kusema katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, leo tunazungumzia vifungu, tunazungumzia kichwa cha somo kinaitwa mafungu matatu ya karama za Roho Mtakatifu. Mafungu matatu ya karama za Rohoni ama Roho Mtakatifu. Tunasoma katika Wakorintho wa kwanza sura 12 na mstari ule wa 4. Maandiko yanasema, basi hapana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule, tena pana tofauti za kudumu na Bwana. Karama ziko nyingi, mtu wa Mungu. Yawezekana unajiuliza, mimi karama yangu iko wapi? Kila mwanadamu aliyeumbwa hapa yuko chini ya jua, kaletwa kwa kusudi la Mungu, ana karama. Na hizo karama zitatuhukumu sisi kwa sababu hatujazitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitaenda haraka ili niingie sasa kuhubiri. Namba 1 hiyo tumeshasoma Wakorintho. Namba 1, karama za mafunuo. Namba 1, karama za mafunuo. Danieli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 29. Lakini yuko Mungu mbinguni. Utaweza kuendelea hapo. Namba 2, karama ya neno la hekima. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Na utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 nao unasema namba 3, maana ya neno la Maarifa. Hizo zote ni karama. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 8. Tumeshaisoma hiyo, tunarudia karama. Karama ziko nyingi sana. Namba 4, karama ya kupambanua roho. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 10. Namba 5, karama ya uweza. Zaburi 68 mstari wa 35. Mungu ni mwenye kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Karama ya imani. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9. Mwingine imani katika roho. Utasoma hiyo. Namba 7, karama ya kuponya katika roho ya uponyaji. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 9. Karama ya matendo ya miujiza. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 10. Namba 9, karama za kusema kwa lugha. Kusema kwa lugha. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 18. Haya. Tunaingia sasa hapo. Nitaishia hapo mtu wa Mungu. Hizo zote ni nini? Ni karama. Kila mmoja hapa duniani amepewa karama. Bwana Yesu asifiwe. Karama yako mpendwa wangu, ziko karama nyingi. Kuna mtu amepewa karama ya utoaji. Yaani haangalii kwamba fulani na fulani mbona hawajatoa, lakini yeye hujitoa katika kazi ya Mungu. Maana kabla hapa bado tuko tunapumua, tutengeneze watu wa Mungu. Hebu mahali ulipo utafakari, Mungu amekutendea mangapi mpaka ushindwe kutoa karama. Mwingine ana karama ya ushuhudiaji, una karama ya uimbaji, una karama ya uinjilisti, una karama ya hekima. Unakuta watu wanagombana, unatia maneno ya hekima, watu wanaacha ugomvi, watu wanaacha mafarakano. Hiyo nayo ni karama. Ndugu yangu, tafakari. Yeye Mungu alimtoa mwanaye wa pekee msalabani asulubiwe kwa ajili ya maovu yetu, lakini anatutetea sisi. Nani leo baba na mama hapo anaweza akasimama kwamba kwa sababu fulani ni mwizi msimpige, naombeni mnipige mimi, mnichome kisu? Yupo? Unipe jibu. Yupo? Kwa nini yule aliyetutetea kututoa mikononi mwa shetani? Tulikuwa wezi, tulikuwa makahaba, tulikuwa waongo, tulikuwa tukitumikia waganga wa kienyeji, tulikuwa tukifuata mitume na manabii wa uongo, tulikuwa tukivaa mavazi ya utupu, sisi tunavaa viatu vya mbinjuko, tulikuwa ni watu ambao tuna roho mbaya. Akatutetea kutoka kwenye mauti, akatupigania, Bwana wa vita akatutoa. Leo sisi ni wazima. Je, umeshamwambia Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Umeshashuka. Karama ziko nyingi. Leo Mungu amekubariki mama, baba, una maisha yako, una kila kitu, lakini roho ya ubinafsi ya kutesa ndani ya roho yako. Alafu ukifa, ngoja nikuambie, unaenda mlangoni. Kwa mfano sasa umekufa. Maana watu wengi hawataki kufa, na mwanadamu anaogopa kifo kuliko dhambi. Uiogope dhambi, maana kifo sikiogope, maana kifo kipo tu. Dhambi ndiyo inamzuia mtu kuingia mbinguni. Alafu uombe Mungu akupe macho ya rohoni upate kuiona hiyo jehanamu. Yawezekana unaisoma kwenye Biblia unafikiri Mungu kaandika andika vya mzamzaa. Mungu sio mwongo, na Mungu sio mpumbavu, na Mungu sio wenda wazimu. Mungu ana akili, Mungu ana ufahamu, na Mungu ni Mungu mwenye hekima. Anajua, aje akufunue macho ione kuzimu. Ndugu yangu, unaweza ukachanganyikiwa, unaweza ukawa chizi, unaweza ukatoka kama huko Marekani, ukatoka huko na hubiri bila kujua umekuja kwa ndege au kwa ungo, hujui, ukafika Tanzania na Tanzania ukapitiliza, kwa sababu ulichokiona ni cha tofauti sana. Mtetee Yesu. Karama ziko nyingi. Una karama ya kushuhudia, nenda ukawashuhudie Kwamba jamani, mimi hapa mnaponiona nilikuwa jambazi mkubwa, Bwana akaniokoa kutoka Misri. Nilikuwa mwizi, nilikuwa msekenyaji, mimi nilikuwa mganga, mimi nilikuwa mchawi, mimi nilikuwa muuaji, lakini Bwana Yesu akaniokoa. Leo ninakuja kukushuhudia mahali hapa, Yesu anaweza mambo makubwa. Ulishawahi kusema hivyo? Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Kila mmoja ana karama, lakini zile karama tunazifunga sisi wenyewe. Mimi siwezi kutoa, hapana. Na watolea namtolea nini? Alafu ngoja nikwambie, au warokole ni wapumbavu. Lakini ukiumwa wa kwanza unapiga simu. Mtumishi, jamani mtumishi, naomba niombe. Mtumishi naumwa. I say ay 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 ay. We, acha moto wa Yesu kuunguze kabisa. Karama kila mmoja atadaiwa, maana ndiyo maana yako maandiko, mti usiozaa matunda utakatiliwa mbali. Lakini mti unaozaa matunda utapata uzima wa milele. Karama aliyokuwekea Mungu inafanya kazi gani? Kama una karama ya kushuhudia, shuhudia. Una karama ya uimbaji, imba. Una karama ya uinjilisti, fanya uinjilisti, hubiri injili ya kweli. Watu waache mawigi, ma makeup, uongo, uzinzi, usherati, manguo ya utupu, mikorogo, manguo yao mafupi, manguo za kikahaba, nguo za Yezebeli, mikorogo ya kila namna. Waambie waache kiduku na mirege, waache pombe. Mwambie Mungu ashushe moto hayo mabaa wanaokwenda huko makahaba, aachilie kombora huko huko. Sauti ya Mungu inasa hao makahaba waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimekuzungumzia vifungo vya nini? Vifungo vya karama. Umepewa karama. Mungu aliyekutetea. Leo tunakuwa na roho chafu. Wewe Mungu amekuokoa, sio kwamba ukae tu, yaani unakaa kiasara tu. Mimi nimeokoka Bwana, nampenda Yesu. Utakuta anazama kwenye maombi. Hey, Baba, katika jina la Yesu, okoa watoto wangu. Mungu wewe uko wapi? Kwa nini umewaacha? Lakini Yesu wewe Bwana mimi, Mungu umeniokoa. Hey, Yesu, Yesu muokoe mume wangu. Huyu naye anasema Bwana muokoe mke wangu. Tazama mke wangu, yeye yuko kwenye gari. Hey, hey, hey. Yesu, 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 Yesu Mnazareti, shuka, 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 shuka nikuone uokoe. Hivi wewe hayo maombi yamefungwa, maombi ya ubinafsi. Omba Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamini ya kuwa wewe ni Mungu. Watoto walio mashuleni, yani na wawenzako. Karama, karama. Mungu hajatuleta hapa tukae kama vile mamizoga. Mungu ametuleta ili tuokoe na sisi kupitia lile neno la Mungu, na sisi tuwape wengine. Usipoitumia hiyo karama, mama, baba, itakuja kukuhukumu. Una karama ya utoaji, usiangalie unatoa nini. Leo kuna watu wanatoa kwa mazoea kabisa, lakini kuna watu mpendwa wanaopigania mbingu, hawataki maisha ya hapa. Leo unasikia kwamba tuna ujenzi, tuna ujenzi, nyumba ya maombi hiyo. Watu watatoka mbali huko, nchi za nje, wafikie guest, haiwezekani. Watafikia mahali hapo, watapata neno kwa siku ambazo watakaa, Mungu atawarudisha tena wakiwa wamepokea muujiza. Unaambiwa toa madirisha, toa, toa basi mchanga, toa basi simenti. Umeng'ang'ana, hapana, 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 hapana. Lakini anaibuka mtu mmoja tu anatoa, wewe unaona ukimzoea. Ndugu yangu, kuna nyumba kule inajengwa. Yaani usije ukaona tu mtu anatoa kimazoea zoea. Kila mmoja anajenga nyumba yake. Anakwambia weka akiba mbinguni. Mwambie Mungu akutunzie kwenye benki yake. Mbinguni kuna benki tofauti na hizi za duniani hapa. Hapa duniani anaweza akaingia majambazi akachukua pesa zote. Lakini mbinguni ni kuzuri. Pesa utakayoiweka ya sadaka, Karama yako ni ya utoaji, unatoa. Leo watu wa Mungu watapita na makaratasi. Jamani, tuna ujenzi, nyumba ya maombi.
Unasema hapana, hapana. Hebu toka, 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 toka. Hivi ukifa unaenda kwa nani? Tafakari Mungu alikokutoa. Hebu kaa tu dakika 2 chumbani, mwambie Mungu, hebu nikumbushe ulikonitoa. Kama hujaanza kulia hapo mpaka makamasi yatoke. Ametutoa mbali. Kwa nini Mungu tumfanye hivi? Unapofanya kitu hapa duniani, hufanyi kwa ajili ya mwanadamu, wafanya kwa ajili ya Mungu. Karama ziko nyingi. Karama ya hekima, karama ya unyenyekevu, karama ya maarifa, karama ya miujiza, karama ya upendo. Kabisa. Karama ziko nyingi. Karama ya unyenyekevu. Uso wako muda wote unaonekana umetabasamu, eh? Oh, maana kuna wengine jamani hata kucheka. Oh, unaweza ukasema huyu amepigwa na ngumi gani? Yaani mimi nachukiaga ni mtu ambalo nakuta toka asubuhi amenuna, natamani Mungu, sijui nitoe hapa huyu mtu mbona hana upendo. Nimekasirika. Hacheki. Unamuongelesha vizuri anajibu yani matusi ya nguoni. Hana karama ndani yake. Yatafute mafungu ya karama. Tafute neno la Mungu. Ngoja nikupeleka haraka haraka. Hii utasoma kwa muda wako ukiwa umetulia. Utasoma Yohana 17 mstari wa 8 na utasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10. Karama za kupambanua lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 10. Karama za kutafasiri lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Soma hayo maneno. Soma hizo karama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi ngoja niwaache. Naona neno hili likawe taa kwako. Neno la Mungu ni taa. Jina la Bwana litukuzwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naamini kwa kila mmoja atakayekwenda kusikia neno hili Bwana, kampe karama ya tofauti, mpe karama ya ufunuo, mpe karama ya unyenyekevu, mpe karama ya upendo, mpe karama ya utoaji. Asiwe mgumu, muondoe Bwana, muondoe kwenye mapepo na majini, bali mfanye kuwa chombo chako. Maana wasema ndani ya nyumba yako kuna vyombo vyenye thamani na vyombo visivyo vya thamani, lakini vyote vinafanya kazi moja. Bwana, asante kwa kutamponya mama huyu, baba huyu, mtoto huyu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.